Serikali imesema inaangalia uwezekano wa kuondoa vikwazo vinavyozuia uuzaji wa dhamana pale mkopaji anaposhindwa kurejesha mkopo, ikiwa ni pamoja na kuzungumza na taasisi za fedha kuzitumia hatimiliki za kimila wakati wa kukopa. Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Bupe Mwakang'ata lililotaka kujua ni lini serikali itawasaidia wananchi hasa wanawake kuzungumza na benki zikubali hati hizo, naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angeline Mabula anasema.
Wizara yangu kupitia marekebisho ya Sera ya Taifa ya Ardhi ya mwaka 1995 yanayoendelea inaangalia uwezekano wa kuondoa vikwazo vinavyozuia uuzaji wa dhamana pale ambapo mkopaji anashindwa kurejesha, pamoja na kuzungumza na taasisi za fedha kuwa hati za hati miliki za kimila ina hadhi sawa ya kisheria na hati inayotolewa na kamishna wa ardhi. Aidha, wananchi hawana budi kuyaendeleza maeneo yao, hususan yale yaliyopatiwa hati za hati miliki za kimila ili yaongezee thamani na hivyo kuzishawishi taasisi za kifedha kuyakubali maeneo hayo kama dhamana ya mikopo.
Akiuliza maswali mawili ya nyongeza, mbunge Mwakang'ata anaeleza.
Mojawapo ya shida zinazopata wanawake ni mitaji, na serikali imeweka pesa nyingi sana kwenye mabenki ili wakope, lakini wanapotaka kwenda kukopa kwenye mabenki wanaambiwa wapeleke hati. Wanapokwenda kutafuta hati kwenye ofisi za ardhi wanahangaishwa sana, wanaambiwa wapeleke vitu vingi sana, wanaambiwa milolongo ya mambo mpaka wanaamua kuacha. Zaidi ya mwaka mtu anafuatilia hati. Ni lini sasa serikali itaweka gharama halisi za kupata hati? Swali la pili, benki ya wanawake iko Dar es Salaam tu. Ni lini sasa serikali itaamua kufungua matawi mengine katika mikoa mingine ili wanawake wapate huduma hiyo?
Majibu ya maswali hayo yakawa hivi.
Hakuna usumbufu katika kupata hati na hasa hizi hati miliki za kimila ambazo tunazizungumzia, kwa sababu shughuli yote inafanyika katika maeneo husika, katika vijiji husika. Kwa mimi niseme pale ambapo halmashauri yoyote inaonekana kwamba ni kikwazo katika kuwapatia wananchi hati za hati miliki za kimila, tuwasiliane, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba mwananchi wa kijijini tunamwezesha kuweza kupata hati yake ya hati ya miliki za kimila, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo inaweza kumkomboa. Na mpaka sasa kama nilivyosema, hati 400,761 zimeshatoka, ni kwa sababu tu ya ushirikiano wa karibu sana na wenyewe, baada ya kuwa tumewaelimisha kwamba hati zile zinakwenda kuwakomboa katika shughuli za kimaendeleo. Kwa hiyo pale wanapokwama, naomba tuwasiliane ili tushughulikie.
Benki ya Wanawake ilianzishwa kwa malengo ya kuwahudumia, lakini kwa sasa ina changamoto kubwa za kimtaji, na tutafungua matawi mikoani pindi ambapo uwezo wetu wa kimtaji wa benki ya wanawake utakavyoimarika. Ila kwa sasa tulichokifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikisha tunafungua vituo vya kuwahudumia na kuwawezesha wanawake kwenye mikoa zaidi ya 18 nchini ili kuwapa elimu ya ujasiriamali, lakini pia mikopo midogo midogo isiyo na dhamana ambapo wanawake wanadhaminiana wao kwa wao.